Wanafunzi wa shule za msingi na sekondari wilayani Handeni mkoani Tanga wametakiwa kuwafichua madereva wa pikipiki maarufu kama bodaboda wenye mahusiano ya kimapenzi na wanafunzi, na atakayefanya hivyo atapewa zawadi ya shilingi 50,000 na halmashauri. Akiongea na wanafunzi wa shule ya sekondari Komnyang'anyo kwenye mkutano maalum kwa ajili ya kuleta hamasa kwa wanafunzi, mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Handeni Mussa Mkombati amesema zipo taarifa wapo wanafunzi wanahisiwa wana mahusiano ya kimapenzi na madereva bodaboda, hivyo atakayebainika atafukuzwa shule na atakayefichua siri hiyo atapewa zawadi.
Wale bodaboda wanaoingia kinyemela wale, ukitupa taarifa itakayosaidia kumkamata unapata shilingi 50,000. Tunataka tukomeshe. Sisi hatutaona tabu kufukuza watu wawili, watatu, wanne ambao matendo yao ni maovu, wanaambukiza wengine. Hatutaona dhambi kukufukuza wewe ili hao wengine 500 na wabaki kuwa na nidhamu nzuri. Lakini mzazi wako huyo tutampiga faini ya kushindwa kuzingatia maadili ya wewe mtoto, kushindwa kukulea kwenye maadili.
Mwenyekiti wa bodi ya shule sekondari ya Komnyang'anyo Saidi Abdurab amesisitiza walimu kuchukua hatua za kinidhamu kwa wanafunzi na wazazi wanaokiuka sheria za shule, lengo likiwa ni kuleta nidhamu kwenye shule hizo.
Kumekuwa na tabia ya baadhi ya watoto kutumia simu na kwenda kwenye mabanda ya video, jambo ambalo tumelizungumza na wazazi, na tulichofikia ni kwamba sheria ziweze kufuata mkondo wake, na tumewasisitiza au tumesisitiza uongozi wa shule, mwanafunzi atakayekutwa na simu basi sheria iendelee kutumika kama ilivyoandaliwa na Wizara ya Elimu.
Wanafunzi Zahara Rashidi na Asmani Mjizu wa sekondari hiyo wameshauri kuwa adhabu kwa wanafunzi atakayekutwa na makosa isiwe kwake peke yake na badala yake mzazi ahusike, kwani kwa kufanya hivyo hata wazazi watakuwa macho kufuatilia watoto wao wanapokwenda kufanya vitu kinyume na taratibu za shule.
Napendekeza yale tulioagizwa atakayoyafanya, yale tuliyokatazwa tusiyafanye atakayeyafanya afukuzwe shule.
Kwa haya tulioambiwa tuyatekeleze, kwa mtu ambaye hatayatekeleza tuomba afukuzwe shule.
Katika kikao hicho pia Mkombati amepiga marufuku wanafunzi kushiriki kucheza kamali, pia kutokwenda kwenye mabanda ya TV usiku, na atakayebainika kufanya hivyo atapelekwa polisi yeye na mzazi wake na kutozwa faini. Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Athmani wa Mwananchi Digital.